Yeah, brother heshima yako.
Safi aisee, mambo safi kabisa.
Heri. Bana, tumejiandaaje kwanza kesho kumkabili Da Young Africans?
Nadhani kabla ya mambo yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anatuweka mpaka leo. Na hata hiyo kesho kama Mungu hakutaka hatuwezi kufika. Kwa hiyo tuanze kumwomba yeye kwanza, alafu lingine lifuatie. Mimi na imani kwenye kitu chochote kinachohusisha michezo au kitu chochote. Ukiwa una maandalizi bora unafanya vizuri. Simba tuna maandalizi bora. Labda anatufikia kidogo labda Azam kwenye maandalizi ya mpira Tanzania. Yaani ukizungumzia mpira, acha mambo yao ya magumachi, mara huyu kapewa hiki, kapewa hiki na mambo mengine, lakini ukitakia uhalali katika maandalizi, timu za Tanzania Simba ina maandalizi bora. Kwanza tuna wachezaji ambao wana experience na sehemu yoyote tunaambiwa lazima tuwe na wachezaji bora ambao walishacheza ligi ngumu na mashindano makubwa. Nadhani kuna Onyango, kuna nani ambao wachezaji ambao ni yani wazoefu. La pili, ukiangalia timu yetu ni timu ambayo ina wachezaji si chini ya wachezaji 28 wote bora. Sawa. Sasa mimi na uhakika mechi hiyo wenzetu wanasema kwa sababu wako kwenye promo. Unajua Yanga wamepotea. Wana mwaka wa 4 nadhani watatu hawako sawa. Wamepotea. Sasa wanataka kurudisha ile morali yao kwamba na wao waonekane na wao wapo. Kwa hiyo wanataka kuweka kulazimisha kwamba warudi kwa spidi kubwa. Hata si Simba kuna muda tulipotea kama miaka 4 5. Lakini tulitengeneza kitu kilicho kwa sahihi mpaka sasa hivi tuko hapa. Sasa na wao wasilazimishe. Si timu yetu bora. Yaani swala la kuwafunga Yanga ni kitu kimoja cha kawaida sana kwetu. Cha kawaida mno, tofauti na watu jinsi wanavyofikiria. Kwa sababu Simba ni bora. Najua dabi mambo mengi. Lakini sisi section zao zote wanazozitegemea sisi tumeshazoeka block. Kwa hiyo mimi na uhakika kesho wanakufa. Yaani bila hata hofu. Yaani sina wasiwasi. Na sasa hivi nimetoka msikitini nishafanya dua zangu inshallah. Tuombe.
Sawa. Bana, kuna shabiki pia wa Yanga naye nimekutana naye pia ametoka msikitini kama wewe. Tunaelewa Mwenyezi Mungu ni mmoja, kila mtu anaomba kwa imani yake na Mwenyezi Mungu anasikiliza. Lakini nikapiga naye story mbili tatu akaniambia game ishaisha. Yaani game ilichezwa usiku 2-2. Yaani kesho watu wanaenda kuhakikisha tu mnyama kashakufa.
Kawaida yao kusema hivyo. Kwa sababu mechi ya mwisho kumbukumbu yao walitufunga goli moja kwenye ligi. Baadaye wakaja na kauli ile mkuki nini si wanaita mkuki wa sumu. Wakazungumza kwa sumu. Sisi kwa sababu tulishajua madhaifu yao na kelele zao na mipango yao ilipita wapi, tukaziba mianya. Alafu tukapiga mwingi tukawachukua 4. Lakini walikuwa kama hivyo yani, kwamba hiyo mkuki wa sumu sasa hivi unaenda kuongezeka mkuki si wa nini tena, si nini, wakazungumza mengi sana. Lakini sisi tulishagundua udhaifu wa Yanga uko wapi. Kwa hiyo benchi la ufundi likakaa likatengeneza discipline kwa wachezaji wake, likatengeneza mazingira mazuri kujiamini kwa wachezaji wake pamoja na wanachama. Uwanja tukaenda kujaza, hatukuwafunga kwa kubahatisha. Yanga mechi zote ya 2-2, Yanga walikuwa wanaomba mpira uishe. Waliotufunga goli moja, goli la faulu Bernard Morrison, Yanga walikuwa wanaomba mpira uishe. Yaani hilo liko wazi. Sisi tumewafunga 4, tukawa tunaomba dakika 90 zingine ziongezeke katika dakika 90 zile. Kwa sababu tulikuwa tunatawala mpira na tunatengeneza nafasi zaidi ya wao. Sasa hata kama hili waache waseme, kumbukumbu yangu nikija kurudisha nyuma, mechi ya mwisho sisi na Yanga tumewafunga 4-1. Sawa. Sasa mtu aliyofungwa 4-1 wanasema si nani akuwepo, si maduka, si nini. Sasa kwa sababu maduka waliosema si tulikuwa maduka yetu ndio tunanunua bidhaa. Leo pale kuna maduka mengine mapya. Kwa sababu linapotoka duka kuna mwingine, kwa sababu duka limefilisika, kaja tajiri mwingine, mangi mwingine kapanga kwenye lile duka, si tunaenda tunanunua tena, tunawachukua tena tatu.
Bana, tukimzungumzia Clatous Chota Chama tunaizungumzia Simba pia. Ni mchezaji ambaye ana juhudi, anajituma sana. Of course mashabiki wa Yanga pia mashabiki wa Simba wanaelewa uwezo wa Clatous Chota Chama bila kuangalia kwamba yeye ni Simba au Yanga. Kuna dhana ambayo inasemeka sana mtaani kwamba bila Chama hakuna Simba. Mimi nataka kwanza nianzie na hapo. Kwako wewe hiyo kauli inakukata kiasi gani?
Msemo ujue watu wanasema huwezi kumkataza mtu kusema. Chama kaja na kama mwaka huu wa 3 nadhani, lakini ligi zilizopita tumechukua mara 3 mfululizo. Tumebeba mpaka FA. Ukichukua rekodi kama mnafuatilia mpira kweli, mechi zingine Chama alikuwa hachezi na Simba alikuwa anashinda. Kuna mechi ambazo Chama kacheza Simba tumefungwa. Ushaelewa? Sasa unapozungumza kishabiki, ujue watu wengi wa Yanga ndio maana wanaitwa wananchi.
Yaani ukishaitwa mwananchi basi akili yako inakuwa hivyo hivyo, yani wewe mwananchi unakuwa mwananchi. Sisi wenye nchi, kwa hiyo tunaangalia mbali sana. Sawa? Sisi kuna mechi tumecheza na Chama akiwepo ndani tumefungwa. Kauli hii ilikuwa kwa Emmanuel Okwi, walikuwa wanatuambia bila Okwi Simba hashindi. Ushaelewa vizuri? Na neno hilo lilikuwepo. Kama una kumbukumbu hiyo, walikuwa wanasema Simba bila hata Okwi Simba washindi. Lakini Simba tumechukua ubingwa mara mbili nadhani Okwi hayupo. Ile mara ya kwanza Okwi alikuwepo. Lakini mara hizi mbili Okwi hayupo. Leo kwa sababu tumefungwa na Tanzania Prison, tumefungwa na Ruvu Shooting Masabu ile. Leo wanasema bila Chama Simba hashindi, lakini hawakumbuki kwamba Simba tushawahi kufungwa na Chama kiwandani, tena na timu dhaifu kama Stendi, kama vile Mwadui, na Chama yupo ndani. Sasa leo hii ukisema bila hata Chama Simba hakuna, hilo ni kosa, lakini sisi hatukatazi mtu kusema hiyo. Hiyo ni utashi wake. Naomba wao kama wanavyosema, kwa sababu baada ya mechi ya juzi wanasema Chama hayupo, basi hii shughuli yenu imeisha. Naomba Mwenyezi Mungu mwalimu asimlazimishe. Kama Chama ana ugonjwa wa sijui wa nini, wa paja sio wa nini, kesho amweke nje. Alafu sisi tuna kama mafundi wengine, tuna mafundi tumewalea toka kiwa wadogo, wakina Jonas Mkude, wakina Saidi Hamisi Ndemla, wanafanya kazi mpaka leo. Ndemla ana goli 2. Sawa eh? Wamechukua watu wao kwa gharama kubwa nje, kwa mbwembwe, kwa kuwapokea na mbwembwe nyingi na shamla shamla zote, mpaka leo goli hawana. Yakub Song beki kajifunga mechi ya Coast, kashangilia yeye goli. Ndemla anafunga yeye tena, anapiga mafataki ya hatari, na yule mtoto amezaliwa Simba. Sasa sisi tunawambiaje? Chama anakaa nje. Nafasi ya Chama anakamata Saidi Hamisi Ndemla, anapiga mafataki kwa sababu Metacha unajua ukimpigia hapa anachanika walete. Na ndo magoli yake yote unajua Metacha. Yaani hata kama ukimwangalia ukimpigia mbali sasa Saidi Hamisi yeye kupiga karibu hawezi, anapigia mbali. Kwa hiyo mimi nasema mwalimu kama Chama anaumwa basi amweke kipolo. Tuna mechi nyingine na Coast tena ngumu kushinda Yanga. Kwa sababu Coast hatujawahi kumfunga. Coast sisi tushawahi kumfunga 8. Sawa eh? Huyo Dodoma FC sio ambaye tunacheza naye mwingine, hatujawahi kucheza naye. Lakini kumfunga goli 5 ngapi hatujawahi kumfunga. Yanga tushawahi kuwafunga goli 5. Tena umri huu mimi na akili zangu timamu. Na hata hao wanaopiga kelele sasa hivi wa Yanga si Mayanga manani ni mwasikia wanapiga makelele, wote walikuwa wazima na wana akili, na uwanja wa Benjamin Mkapa tumewachukua mkono mkono mjomba, kono la nyani kwa bila.
Unakumbuka ilikuwa mwaka gani?
Yanga tunakuja kuwafunga goli 5 ulikuwa mwaka 2010 na ngapi ile? Nahisi 11 12 kwenye utawala wa Lage. Kumbukumbu yani kumbukumbu zangu 11 12 umo umo kwenye utawala wa Lage. Ushaelewa? Tunaenda kuwafunga Yanga goli 5. Tena Yanga ile. Mimi nasema Yanga ile bora kuliko hii.
Sasa tuache ushabiki kidogo, tuzungumzie reality. Mimi mara kadhaa nimewasikia sana mashabiki wa Yanga wanasema Jose Luis Miquissone ni mchezaji mzuri sana. Nimesikia tena pia mashabiki wa Yanga wakisema Clatous Chota Chama ni mchezaji mzuri sana, mzuri tena wakaongea mzuri, lakini kwa mchezaji mmoja mmoja hakuna hata mchezaji ambaye ashawahi kukuvutia ukasema hichi chuma hichi.
Wapo Yanga.
Kama mimi nataka unitajie wachezaji watatu.
Yaani mimi kwanza kwenye wachezaji wao wapya. Kwenye wachezaji wao wapya sijatoa max, lakini kidogo namuona afadhali Mukoko. Afadhali. Lakini wengine naona bado kama wanaluka. Na yule beki mwenye rasta nani?
Mustafa.
Yasini namuona naye kidogo na yeye anakuja afadhali kidogo.
Kuna mtoa mmoja anajivunia sana anaitwa TK Master.
Ni jina blaza. Ujue Yanga wanasafiria nyota. Tuisila alicheza Simba na Vita. Alifanya kazi. Vita ambayo na wati alifanya kazi.
Hatari.
Yaani tuseme ukweli. Tuisila mechi ya Vita na Simba alifanya kazi. Safiria nyota ya Tuisila na Vita na Simba. Sawa. Hawasafirii Tuisila Kisinde wa sasa. Sawa, Tuisila wa sasa hivi. Tena mimi naweza nikasema bora Deus Kaseke anafanya kazi kuliko Tuisila. Nakwambia hivyo kwa sababu kimpira yani. Ujue kuna watu wengine wanazungumza kishabiki, lakini mimi naongea vitu vya kimpira. Leo Deus anacheza winga. Anapeleka mashambulizi sana. Sawa. Deus Yanga yule mtoto aliyotoka Mtibwa anazidiwa, Deus anaenda kuwa fullback wa pembeni.
Na anakava vizuri na anapeleka mashambulizi kama winga. Na akishapeleka mashambulizi anarudi nyuma anakaba. Lazima Deus awe bora zaidi ya Tuisila Kisinda. Tuzungumze, yani tusiongee vitu ambavyo vile vya kimagumashi. Sawa, leo mchukue Tuisila muweke fullback. Kama winga yake tu anazuiliwa njiani akafeli. Leo mchukue muweke fullback aweze kufanya hiyo kazi. Katika Yanga naheshimu sana Fei. Nizungumze tu ukweli yani. Serious yani mimi nasema vitu ambavyo vipo. Na mheshimu yani siku tukicheza game Fei akisimama kati najua kabisa hapa leo kazi ipo. Na kweli hata hiyo kesho najua katika mtu ambaye atasumbua yani midfield yetu isipokuwa tough Fei. Fei anagonga, Fei ana vitu vingi, Fei anapiga, yani Fei ana kila kitu.
Alifunga goli moja.
Yani hata kama asingefunga lakini ni mtu ambaye alikuwa anaonyesha kwamba kitu gani anakihitaji, na wamecheza sana kumuongeza mkataba yule mtu. Yani mimi katika maksi zangu nilikuwa naomba dua kila siku viongozi wetu waende wachukue waende waweke pale yule mtu. Kwa sababu anajua, alafu bado giant yani uko vizuri. Yani anajua kupambana.
Sawa, bana, kuna mtu anamzungumza sana Yanga anaitwa Michael Sarpong, yule striker. Wewe unamzungumziaje?
Ni striker mzuri lakini bado sijaona. Sijaona bado kwa sababu striker kazi yake kufunga blaza. Yanga wamesajili striker Sarpong kwa sababu ya kufunga. Ametoka David Ndama Molinga, sawa. Ukimpanga leo akikosa leo lakini kesho anaweka. Sawa. Sarpong mpaka leo nahisi kama mechi 13 hivi ana goli mbili na goli zenyewe sio za kupambana.
Ana goli mbili.
Yani ni goli ambazo ziko tu kwa sababu kama goli ya biashara karuka mwenyewe beki amejipindua kaenda kapiga amepiga heda. Sawa. Lakini unapozungumzia striker blaza amesajili Simba na Azam. Sawa.
Kina Prince Dube.
Unapomzungumzia Prince Dube anafunga magoli ya ajabu. Kuna mechi ya Kagera mtu anataka kudaka mpira, Prince Dube anaenda anatani mpira, anaenda anafunga goli kwenye mazingira magumu. Ile ndio striker anavyotakiwa. Lakini leo ananiambia Sarpong anapiga kichwa kama mguu. Wakati anapiga kichwa akiwa mwenyewe peke yake. Nafasi za wazi zinapatikana nyingi, blaza, asikwambie mtu. Aliyezoea kufunga ana cha kuzoea si ligi hii wala nini. Mimi nakupa mfano mmoja. Simba kuna mwaka tulipata mchezaji mmoja anaitwa Abedi Mulenda, tulienda kwenye mashindano ya Hedex Kenya.
Zamani.
Ushanielewa eh? Mulenda katokea South Africa kaungana na Simba Kenya. Mechi nne zote mjomba Mulenda akiwekwa anaweka. Na hajazoeana na wachezaji wetu. Ila yeye kazi yake kufunga. Ukimwekea kwenye nafasi anaweka. Chris Mushimba Muga Lukopa. Simba ligi imeanza hayuko kaenda kwao.
Namkubali.
Kurudi kaweka. Kila mechi anaweka. Mechi ya juzi tu na ndo alikuwa anaweka, golikipa kaenda kamchanganya kidogo lakini kaingia dakika chache. Yule ndo striker. Sasa huwezi kuniambia Sarpong striker unamfanyia promo, yani kama vile labda promo ya Vodacom sio ya Airtel Money si nini. Striker promo yake kufunga blaza. Ndio maana mpaka leo Chris Mushimba waandishi wote mpaka wanavyo habari, hata mtoto mdogo anamtaja. Kuna mtu anaitwa Mugalu, kuna mtu anaitwa Dube kwa sababu ya kufunga, sio kitu kingine. Ndio kazi iliyomleta Tanzania. Sarpong kaja Tanzania kwa sababu ya kufunga blaza. Mechi za ligi karibu zote Sarpong anacheza. Friend mechi karibu zote kacheza Sarpong. Uongo mjomba?
Kafunga
Kacheza kama mechi 13. Ukichukua na goli zake alizofunga kwenye friend mechi ana goli 3.
ana goli 4.
Ana goli 4. Sasa wewe utamsemaje huyu nani striker?
Bana, labda kitu cha mwisho ambacho tunaweza tukwambia mashabiki wa Simba, lakini pia kama kuna ujumbe wote ambao tunaweza tukautuma upande wa pili tu tume tu.
Ujumbe mimi nasema kilio bado kiko pale pale. Yaani tunaendeleza tulipomalizia. Ujue hata kama lami ukipiga la flood alafu ukipiga lami ikiishia ilipoishia, ukija na lami yako nyingine unaenda kuunga pale sehemu ilipoishia. Sisi tunaunga pale tulipoishia 4.
Mimi
Ila sababu hii ligi, kwa sababu hii ligi, sawa sio bwana? Mimi uhakika wangu najua Mwenyezi Mungu atatusaidia kesho tunawachukua 3. Yani hizo tatu safi, yani hazina pressure blaza. Yani kesho tunachukua 3, watu oya oya mashati juu, tunavua makwapa nje, tunakuja kumalizia ngwe kesho. Tunachukua 3. Na waomba watu wa Simba kwa sababu Yanga leo naona amefanya promo sana. Sisi hii naona hata msemaji wetu hajaongea sana, sio mechi yetu. Hata kama tunaenda kwenye ligi mechi yao. Kwa hiyo ndio maana wameongea sana nini. Lakini mimi nasema kesho kama kawaida yetu Simba tukajaze, tukachukue nusu na robo ya uwanja. Tujaze, hamna shida.
Bro, kitu cha mwisho kabisa cha kuambia labda wapenzi wa Simba ni kitu gani?
Dada mpe swali, dada mpe swali.
Eti dada, wewe una chochote ambacho unaweza kumalizia hapa?
Chochote cha mwisho mimi nasemaje?
Kelele za chura azimzuii tembo kunywa maji. Mimi nimemaliza.
Dada wewe mnyama?
Mimi mnyama piwa.
Haina noma.
Yaani damu damu.
Brother, una kitu chochote cha kumalizia?
Mimi nikwambie kwamba unajua kwamba sisi
DX Cross.